Nditi, kwa nini siri ya mafanikio yako kwa muda mrefu umeweza kuwa kwenye kiwango chako na unaweza kucompete na vijana? Ukilinganisha Mtibwa ni timu inayozalisha vijana, lakini umekuwa na ushindani wa namba, lakini wewe umekuwa unapata namba na umekuwa unakiongoza kikosi chako vyema.
Kikubwa kama mchezaji lazima ujitambue kwamba lazima ufanye mazoezi ya kutosha, pia ujue kipindi gani cha kufanya starehe na kipindi gani cha kuwa kazini. Kwa hiyo tunaomba kwamba ukifanya kazi vizuri, ukifanya mazoezi ya kutosha, utaendelea kucheza mpira mpaka mwenyewe utapoamua kwamba hapa panatosha. Lakini kikubwa zaidi kwamba lazima ujue kufanya mazoezi ya kutosha, basi hilo ndio kubwa linalofanya mpaka kudumu mpaka sasa hivi.
Ndio, timu yako ya Mtibwa imekuwa inafanya vizuri sana inakoanza mwanzo wa ligi, lakini ikifika katikati inakuwa kama inasuasua kidogo. Msimu huu hamjaweza kufanya vizuri kama mwaka jana, labda nini hapa katikati kiliwakumba?
Nadhani kwamba hawajafanya vizuri, ni jambo la kusikia kwamba tulikuwa kwenye nafasi nzuri ya kupata nafasi 4 za juu, lakini kwa kweli Mtibwa mwaka huu tumefeli kiasi kikubwa sana. Kila mchezaji tunakaa tutafakari kwamba kwa nini tumefeli kiasi hichi. Tulikuwa na nafasi kubwa ya kupata nafasi za juu, lakini mwisho wa siku tumefeli. Ni sisi wenyewe wachezaji kwa kujilaumu, kwa sababu ndo tumefikisha timu hapa ilipo. Ni changamoto. Kwa hiyo wale ambao watabaki kwenye timu tutawaombea heri, wale ambao tutakuwa hatupo kwenye timu au watakuwa hawapo, watakaobaki waendelee kuangalia kitu gani cha kufanya ili Mtibwa ifanye vizuri katika msimu unaofuata.
Umehudumu katika kikosi cha Mtibwa kwa miaka mingi sana tangu ujana wako mpaka hivi sasa, mpaka wanakuita Mr. Mtibwa, lakini uliwahi kipindi fulani kusajiliwa Simba kama sijakosea.
Siku zote kwamba mchezaji unatakiwa utambue nini unafanya, na mwisho wa siku kwamba unaangalia wapi unapata kile unachokihitaji, ukikipata basi unaamua upumzike hapo hapo unapata. Ndio maana mimi niko hapa kwa sababu unachokihitaji na kukipata bila wasiwasi.
Lakini hizi ni za fununu fununu, wanasema kwamba ulienda kule labda misumari ndio ilikukimbiza pale Simba na ukuweza kudumu kama ulivyodumu Mtibwa Sugar.
Hayo maneno ya watu tu, kwa sababu mwisho wa siku kwamba mchezaji mpira unapoona kwamba hapa labda nafasi upate ya kutosha, inabidi utafute sehemu nyingine ambayo unaona utacheza kwa muda mrefu. Na ndio maana mimi niliona kwamba nafasi yangu ilikuwa unacheza kesho uchezi na kwa ngumu kwangu mimi, nikaona kwa sababu naweza kucheza mpira nikaamua nitoke.
Nikushukuru sana Captain.
Asante sana.